Tusimame wote tuliokuja kanisani, simama juu. Tunataka tuwaingize watu wetu sasa, watu wa vyombo, tunataka tuwaingize. Ukiambiwa piga makofi usinune bwana, we chapa makofi tu, maana kuna mwingine unafikiri amekodiwa. Amen. Unajua sababu ya Mungu kukupa meno meupe ni kutaka tuyaone kwa jina la Yesu. Amen. Angeweza kuweka hata meusi ungetafuna tu vizuri, lakini akakupa meno meupe ili yaonekane. Watu wa vyombo, naomba. Yes.
Ushirikiano katika kusifu, hivyo hivyo kwenye kuabudu Mungu, tukamwambie Mungu tuna haja nawe. Fungua moyo wako wa kiroho, mwambie Bwana nina haja nawe. Haleluya.
Amen.
Nina haja nawe Bwana, nishike mkono Bwana, usiniache mimi.
Unastahili kutukuzwa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Watoto wako tumekuinamia, pokea shukrani zetu, pokea utukufu. Aliye kama wewe Bwana, tunakushangilia, tunakutukuza Bwana. Wana wako, watumishi wako akina Paulo na Sila walipoanza kukuabudu na kukusifu katika lile gereza, Bwana hukunyamaza kimya, ulishuka kwa wingu, ulishuka kwa nguvu. E Bwana, mlango wa kuweza kustahimili, mlango ulifunguka. E Bwana, acha nasi pia tunapokuabudu na kukutukuza, acha wingu liachie e Bwana, vifungo vya watu viachie, watu wako tupenye Bwana katika uwepo wako e Mfalme. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Pigie Bwana, pigie Bwana makofi mazuri. Pigie Bwana makofi mazuri. Sijui kama naongea lugha gani, nasema pigie Bwana makofi mazuri. Vyombo vipi tena? Bwana asifiwe.